Tena kwani lini tumeingia mpaka leo tumerudia? Kwa sababu msimu ujao, msimu ulioisha kama tumeingia chaka, kombe liko wapi? Si tumechukua. Kwa hiyo maana tumeingia chaka na kombe tumeenda kuchukua. Basi watakuwa wanaongea vizuri, basi kama na msimu tumeingia chaka na kombe tutaenda kuchukua. Si ndio kanuni zetu?
Kwa wachezaji hawa waliofeli huko Ulaya huko wakaja Tanzania.
Ya. Kama wachezaji wameona sisi tumefeli Ulaya, wamefeli Ulaya wamekuja Tanzania. Kwa hiyo mtu anaenda kufeli kwa goli 20. Na unaenda kumchukua mchezaji sawa, kaja hapa ana goli 5 na mechi ya kwanza yupo ndani ya 6 anapiga hewa. Basi itakuwa vizuri sana, si tumefeli wenzetu wamefaulu.
Kwa maana unataka kusemaje hapo?
Doumbia si tumemuona, wao waliofaulu, si Doumbia tumemuona. Ila wao watuongeze, si tumewaona.
Na mkimuona Doumbia mnamkumbuka nani hapo?
Mimi hapa kuna mchezaji Simba pale aliondokaga, yule nani yule? Yupo nani huyu?
Nani?
Papa Jobe.
Au yipi?
Jobe. Jobe, Papa Omar Jobe. Na Doumbia. Mimi nachukua Papa Omar Jobe.
Kwa Doumbia ana uwezo.
Ana uwezo wa kumzidi Jobe.
Victor Osimhen ni wa Simba.
Osman, yule Osman bandia. Yule Osman bandia.
Hapo.
Sisi hapa angalau wanapiga kelele. Ila waambie sisi hatujamaliza, wao washamaliza. Sisi hatujamaliza.
Nyinyi hamjamaliza.
Kuna binadamu mmoja ana jezi namba 6 mgongoni. Ani huyo sijui atatambulishwa lini.
Anakwambia mmeenda kumvamia mchezaji Azam hiyo namba 6.
Hata kama mchezaji huyu atakuwa katoka Azam, mimi sishangilii Yanga.
Unasema?
Kama namba 6 atakuwa katoka Azam, mimi sishangilii Yanga.
Ile namba 6 ambayo mmeiweka pale. Akitokea Azam,
Sishangilii Yanga, yule mzawa.
bwana maneno tunahifadhi hapa.
Namba 6 anakuja kuvaa mzawa wa Tanzania.
Mzao wa Tanzania
Ya, ndo anakuja kuvaa ile jezi namba 6.
anatokea Azam.
Azam hakuna.
Au unaogopa kuchomoa asili ya kambi?
Usiwape pressure Azam wakapagawa. Sisi tunazungumza namba 6 mzawa. Hapo pili mwanangu alikuwa anakuambia sisi tumechemka. Gilimugisha. Namzungumzia Gilimugisha.
Kama tumesikia yupo Saudia hivi. Yanga mna bado
Yupo Saudia. Kama katambulishwa njoo mimi mtu nampa 20,000 akanywa chai.
Al Ahli Tripoli.
Kama katambulishwa Tripoli, Gilimugisha, haje mtu mimi nampa hela ya chai. Ila mimi nakwambia kitu kimoja mwanangu. Kama Gilimugisha hajacheza Yanga, Gilimugisha hajacheza Yanga.
Kama mchezaji wa Real Odumani ambaye sisi kwa tetesi zetu tumeona yuko Al Ahli Tripoli, unasema anacheza Yanga
Kama hajacheza Yanga, mimi sishabiki Yanga tena na sishabiki mpira mpaka nakufa.
kwa sababu ya Gilimugisha.
Gilimugisha kama hajacheza Yanga. Hii clip weka.
Maneno umepata wapi haya?
Nakwambia tena hii clip weka.
Kakuthibitishia nani engineer?
Kama hajacheza Yanga, sishangilii mpira na wala sishabiki mpira mpaka nakufa.
Engineer sikuta na kuingiza chaka rafiki yangu akuthibitishie hivi vitu.
Mimi sijakwambia kanithibitishia engineer.
Ni nani kakupa taarifa?
Sinaongea mimi na Solo Yanga.
Si ndio?
Hizi taarifa zangu.
Hizo taarifa zako.
Yeah.
Lakini anahusika kwenye hicho kitengo ni moja kati ya rais.
Hizi nakugea zangu. Sio za mtu she wangu. Yanga si bado wachezaji watatu.
Bado wawili.
Watatu.
Wamesema wawili wa kimataifa.
Wa kimataifa wawili, wa ndani mmoja, jumla watatu.
Kwa unataka kusemaje? Mmoja Azamu, mmoja
Jina Gilimugisha lipo.
ila Gilimugisha lipo.
Lipo.
Au ndio ile namba
Kwanza ujue nyinyi mnapata tabu kwenda airport. Wachezaji wapo kambini wote.
wachezaji twende Avic Town.
Wapo kambini wote. Sasa kama Gilimugisha umemuona Tripoli, umemuona Rwanda, njoo nichape bakola 7.
Nasoro unajiamini sana kwenye hili swala.
Nimekuambia tena kama umemuona Tripoli, kama umemuona Al Hilal, si wapo kule Rwanda, Kama umemwona Gilimugisha, hizi timu mbili mnazozitaja taja yupo, basi njoni mnichape bakola hadharani na serikali wasikukamateni.
Wewe unaisubiri sana tarehe 12 kwa hamu.
She wangu,
Watu wamemisi kumwaga vitu pa.
wacha wapige kelele, ila kila nikiangalia tarehe 12 naona tano zinarudi.
Kila ukiangalia
Tarehe 12 naziona zile tano zile.
Wana Kristo kule Mugwala.
She wangu, winga tunampeleka mtoto kutoka Komoro mwenye asili ya Ufaransa. Winga Gilimugisha. Katikati anasimama Imamu. Imamu anavyosimama Clement Mzize kakaa pale.
Nakwambia ya Okwasi anaenda kulamba nyasi tena huko.
10 tunamweka Alani Okello Starboy. Nyuma yake MVP wa Zambia. She wangu, kwa mabeki wale wazee. Yaani mabeki wanatembelea fimbo kina Kapombe.
Watu wanasema Diarra anaenda kuzalilika hiyo siku.
Diarra hawezi kuzalilika. Diarra tokea amekuja ardhi ya Tanzania, ukipa bora kakosa msimu mmoja tu.
Nakwambia Dumbi anafanya hivi.
Dumbi haifanye hivi, angefanya kwa nani wale Ethiopia? Hohe hahe. Wamecheza na timu hohe hahe. Yaani huyo Dumbi akashindwa kufunga hata goal offside.
Kristo anapiga kona ndani wanasema.
She wangu, kuna watu yatarudi yale maneno kukwambia GSM anaharibu ligi. Yale maneno yanarudi kwenye ardhi. Tena haya maneno kwenye ardhi wanaenda kuongea mapema ya ligi.
Kwamba GSM anaharibu ligi. Na sasa
Kwa sababu uongozi wa Simba ni ule ule. Yaani manake pombe ni ile ile, hata maji hayajabadilika.
hivi kuna mfumo Yala ndo tutajua sasa.
Mfumo wa VAR mimi nimeupongeza kuja, kwa sababu wewe ukiniambia mfumo wa VAR mimi nitaufurahia. Ila asipime VAR, waende kupima na makocha. Sababu kuna kocha mmoja ligi niliongea, Mashujaa wameiachia Simba, watu walikuwa wanakataa. Jana Jamhuri Kihwelo kathibitisha.
Anasema Simba haina nguvu moja. Yanga nyinyi wa moja.
Umeelewa? Yeye kathibitisha kuwa yeye akiwa timu yoyote ile yupo tayari afungwe kwa vyovyote vile Simba ashinde. Kwa hiyo kama kuna timu itaenda kumchukua Jamhuri Kihwelo, tutajua sisi ni tawi la Simba. Kwa mazungumzo aliongea mwenyewe jana, kasema kulikuwa yeye alikuwa kocha wa CBA kama unakumbuka. Jana anaongea maneno yake. Mpaka dakika 80 Simba haijapata goli, wana Simba wote wameamanika juu.
Na yeye mwenyewe ananungunika.
Na yeye ananungunika, akawanongoneza wachezaji waachie. Kwa hiyo hata mwaka jana aliwanongoneza wachezaji wa Mashujaa waachie Simba.
Unataka kuniambia kwa namna moja nyingine kauza mechi.
Kauza, sio mimi, maneno yake. Na klipu zipo jana kaongea. Kwa hiyo maana hata mechi ya mwaka jana na Mashujaa Jamhuri Kihwelo kauza. Na ndio maana nimepata sahihi uongozi wa Mashujaa kumtimua.
Kwa kama wanayanga mmeumia hivi, kwa nini achie?
Sisi hatujaumia, kawaachia wamechukua ubingwa. Yanga Tanzania imeshindikana.
Yanga Tanzania
Imeshindikana. Sisi Simba kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Sisi tunaangalia muda gani tu tuende kuchukua kombe. Sio Simba. Yaani usajili wa kina Dumbia ndio aende kuchukua ubingwa. Yule Dumbia tumemuona anacheza na Komo nani wale? Ethiopia. Yaani Ethiopia amepata sare wanashangilia. Yaani wachezaji hawajala mchana wanaenda kucheza na Simba wanapata sare.
wachezaji hawajala mchana.
Mlakidishi kuna njaa. Wachezaji mchana hawajala, unaona kabisa ukipuliza wanaanguka. Unachuna kwa funga alafu pili ndo alitia fulu nondo, Chama ndani, Aura ndani, ndo akatia ndio wanamuita Usime, sijui Usime.
Victor Osimhen
Babu, si tuna Imamu Ibrahim Tule. Francais, tunaizungumzia Francais.
wanasema failure.
Msimu wa mwaka jana kapiga goli 25, msimu mwaka huu goli 20. Babu, tuna springi pembeni huku winga huku. Springi huku Komoro. Na nimekuambia Gilimugisha kama achezi Yanga, Gilimugisha kama achezi Yanga, njoo vunje kadi yangu ya Yanga nishangilie mpira mpaka nakufa.